Vipi, karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Kikubwa ni kusii tu, kama ni mara yako ya kwanza umetembelea chaneli yetu, hakikisha kwamba unajiunga nasi, subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati tunapokuwa tunakusogezea. Ni siku ambayo imewashangaza watu wengi sana baada ya picha za mtoto wa miaka 2 wa mtangazaji wa Cloudsfm, nikimzungumzia Moj, kusambaa kunako baadhi ya mitandao, hususan kwenye peji ya mwanadada Mange Kimambi ndipo ambapo picha hizi zinapatikana. So ukipita kwenye peji ya Mange Kimambi utashuhudia picha za mtoto huyu wa Moj ambaye ana umri tu wa miaka 2 akiwa amepigwa vibaya na baba yake, nikimzungumzia Moj. Sasa Gigy Money ameamua kufunguka na kupitia mtandao wa Instagram, Gigy Money aliamua kwenda live na kuzungumzia sakata hili, kitendo ambacho amekifanya mzazi mwenzake Moj. Tunafahamu kwamba Moj na Gigy Money wana mtoto, so kitendo hicho cha kumpiga mtoto wake wa miaka 2 mpaka kumuumiza kimemsikitisha sana Gigy Money. Gigy Money amezungumza na kudai ya kwamba ndio maana huwa anakataa kumpatia mtoto aende kwake. Na ni hii imetokea tu baada ya kusambaa kwa video ambazo zinamuonyesha Moj akifanya kitendo hicho. Gigy Money amekazia na kusema ndio maana huwa hampagi Mayra amuone na hatokuja kumpatia hata siku moja. Yaani mtoto wake huyo Mayra ataendelea kumsikia tu na kumuona kwenye mitandao ya kijamii maybe, lakini hivi live kuja kumuona kama mtoto wake itakuwa ni ngumu na hatosubutu kufanya hivyo kumpatia aweze kumuona mtoto wake. Na moja kwa moja ni kwamba stori hii ilianzia kwa Mange Kimambi kama jinsi ambavyo nimekuambia. Mange Kimambi aliandika mambo mazito sana kuhusu Moj na kumpiga huyu mtoto wake wa miaka 2. Aliposti kama kawaida kwamba Moj ataua mtoto huyu, ni Mange Kimambi. Then akaandika kwamba hivi mmelala hadi sasa mna amani gani? Na huku Moj amemuabuse mtoto wake wa miaka 2. Hii ni story ambayo natamani ningeposti picha humu, akimaanisha Instagram na sio kwenye application, ila Instagram watanimaindi maana ni picha za child abuse. Jamani, nimelia sana. Huyu mtoto wa Moj anahitaji msaada wa haraka kutoka kwa polisi na Watanzania kwa ujumla. Haki na sisimka mwili. Akaweka vimoji vya kumwaga machozi, akaandika kwamba picha zipo kwenye application ya Mange Kimambi. Then akaandika kwamba hapa, toka nianzishe Mange Kimambi app hakuna story iliyonikata maini kama hii. Jamani, mkiona kitu Mo anamfanyia huyu mtoto wake wa miaka 2 mtatoa machozi. Picha zipo kwenye application ya Mange Kimambi. Moj anatakiwa akamatwe na polisi leo hii, sio kwa kumfanyia hivi mtoto na umwa tumbo la uzazi. Malaika wa miaka 2 anakuwa amefanya nini hadi ashushiwe kipigo cha mwizi? Akaweka hapa vimoji vya kulia, then akasema natetemeka mwili mzima. Umeona, huyu ni Mange Kimambi na ndiye mtu wa kwanza kabisa ku address hii issue kunako mitandao mbalimbali ya kijamii na kufanya hii issue iweze kuwa kubwa. So una nafasi ya kutochea maoni yako kwa story hii. Gigy Money kaliact kwamba hatokuja kumpatia tena mtoto wake, na mara nyingi Gigy Money amekuwa katika ugomvi na Moj, na hii ni swala zima la malezi ya mtoto. Gigy Money amekuwa akizungumza mara nyingi kwamba mtoto anamlea yeye mwenyewe na wala hahitaji msaada kutoka kwa Moj kwa sasa. Tofauti na kipindi cha nyuma, Gigy Money alikuwa akilia kwamba baba amhudumii mwanae hivyo, lakini sasa hivi hahitaji kabisa msaada wa Moj katika kumlea mtoto wao. Na kwa hili ambalo limetokea, Gigy Money ameumia sana, amelia sana na amedai ya kwamba hatokuja tena, yani kuhakikisha tu ile Moj anamuona mtoto wake itakuwa ni ngumu sana kwa ukatili ambao amemfanyia mtoto wake wa miaka 2 huyu ambaye unamuona hapa kwenye hii picha. So tuachie maoni yako, lakini kwa story nyingine mbalimbali hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu.